Tekla akashtuka kwa kusema Aziza. Miriam akamuuliza vipi, mbona umeshtuka? Tekla akamwambia hapana, sikutegemea kama kitakuwa chake. Tekla akamwambia Miriam, ngoja nimpelekee. Tekla akainuka na kwenda ofisini kwa Aziza. Miriam naye akainuka na kwenda ofisini kwa Tafa. Tekla alipofika kwa Aziza akamwambia, hiki kibanio nimekiokota koridoni, ni chako? Aziza akasema ndiyo, ni changu, yani ndiyo nilikuwa nakitafuta. Asante sana da Tekla. Tekla akampa Aziza kile kibanio, kisha akamuuliza, hiki kibanio kinaonekana kina meno makali sana, kinaonekana kinashika vizuri kwenye nywele, ilikuwaje kuwaje kikakudondoka? Aziza akawa anang'atang'ata maneno, kisha akasema mi mwenyewe nashangaa. Tekla akamwambia okay, sawa. Tekla akaondoka na kurudi ofisini kwake. Moyoni Tekla akawa amehisi jambo, akaona kuna kitu kati ya Aziza na Tafa, sio bure. Akajiahidi kuanza rasmi kufuatilia ili ajue kuna nini kati ya Aziza na Tafa. Huku Miriam akawa ameingia ofisini kwa Tafa. Alipoingia akamwambia Tafa, sisi wanawake ni viumbe wa ajabu sana. Mioyo yetu ni milaini sana katika hisia na ni migumu sana katika maamuzi. Ndiyo maana hatueleweki tunataka nini. Tafa akamwambia Miriam, mbona sijakuelewa? Miriam akamwambia Tafa, uliona ili kunipata mimi umtafute Tekla akusaidie unipate. Sasa nimekuja kukukanya. Tekla ameshaingiwa na chembe-chembe za kukutaka na amenitamkia kwa mdomo wake kwamba kwa kuwa mimi nimekukataa, yeye anataka akufanye uwe kijana wake wa kumstarehesha. Sasa mimi ni mke wa mtu, tena mtu anayeheshimika, lakini nikajivika ujasiri, nikakupa penzi. Nataka ujue nimekuthamini sana, nimekuthamini mno. Sharti langu, sitotaka utembee na Tekla hata kama atakutaka yeye, na endapo nikisikia au nikagundua umefanya hivyo, nitakuua. Kama nimeweza kumsaliti mume wangu ndani ya kanisa lake, kukuua wewe ni sekunde tu.
MwambaFix.